Ya kutusi Uhuru Kenyatta. Wakati mheshimiwa Moi aliretire, Mzee Kibaki amekuwa president 10 years bila kuzungumza hata siku moja mambo ya Mzee Kibaki, Mzee Moi. Wakati Uhuru amekuwa president, amefanya kazi 10 years na alikuwa anatuambia hata mimi kwanza ndio nilikuwa natumwa kila wakati. Mimi ndio nimeenda Kabarak when those consultations, mimi ndio nilikuwa natumwa kwenda consult Mzee Moi, mimi ndio nilikuwa natumwa kwa Kibaki na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Heshima, heshima, heshima. Lakini sasa rais mstaafu Uhuru has been out of the country for the last one month. Amekuja last week. Imagine wewe you have retired as president. You go out to do your things, you come back to your country within a week, rais wako ameanza kukutusi. Jameni, Jehovah, what is going on? Tuwe na heshima. Ndio tunasema Mheshimiwa Rais, wale ambao mnafanya kazi nao mkae kidogo. There is a way in which this country is led. Don't disturb this country. Na hatuwezi kukubali nchi yetu tuwe na shida kama ile tulikuwa 2007. Mnakumbuka wananchi? Mnataka turudi hapo? Hapana. Tuanze sasa kutisha watu, sijui kabila gani, sijui tutaonana.
Ladies and gentlemen, it seems like Dr. Fred Okengo Matiang'i has changed the tune and now he has become a politician. Yesterday, he was in Bomet County, where he was meeting the grassroots leaders of the Jubilee Party and also aspirants of the Jubilee Party in Bomet County, which is considered to be Ruto's home ground and also where Raila Odinga used to have some few votes, but President Ruto, that is his home. Now, Dr. Fred Matiang'i lectured President Ruto over his terms against the former President Uhuru Muigai Kenyatta, and actually he mentioned some of the CSS and also PSS in Ruto's government who have been turning and tarnishing Uhuru's name in the past 4 years, asking them to shut and leave Uhuru to be. According to Matiang'i, the president, William Samoei Ruto, takes advantage of some projects which Uhuru did when he launches them, but also discredit Uhuru in some of the things which he says President Uhuru failed, forgetting that he was his deputy by then. That is what Dr. Fred Matiang'i was talking about. He has also mentioned some of the leaders in opposition who use matusi, who use abusive language to attack the government, and also he has condemned with the strongest term President Ruto's terms and words that he used against the opposition and Kenyans. He has actually told them that there is a life after presidency. They must and they should respect President Uhuru Kenyatta as their predecessors have been respecting the previous regimes. He says Moi respected Kibaki, Kibaki respected Moi, Moi respected everyone. And actually, he has also mentioned how Kibaki respected the Moi and how Uhuru Kenyatta also respected Kibaki. Those are the things he has highlighted while in Bomet County. Let's listen to Dr. Fred Matiang'i, how he has lectured the government.
Mheshimiwa Rais, heshima unajipea wewe mwenyewe, the way you carry yourself. Kwa sababu wakati unafungua mradi wa Thiba Dam pale Kirinyaga, imefanywa na serikali ya Jubilee na Uhuru Kenyatta, unasema oh, mpango wetu ulikuwa sasa tufunge story ya rain fed agriculture, tufanye hii dam, unachukua credit. Ukifungua Police Leadership Academy ambayo ilijengwa na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na wewe na serikali ya Jubilee, unasema oh, mipango yetu ilikuwa to train police iwe namna hii. Ukienda Kisumu kufungua port, kazi tulifanya na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, unasema oh, when my boss Uhuru Kenyatta gave me this idea, I did not take him seriously. I can now see the vision he had. So sometimes when you have credit to claim, tulikuwa pamoja kwa serikali. Wakati wa kublame haukuwa kwa serikali. So inakuwa kwamba Uhuru failed on his own, but we occasionally succeeded together. What logic is that? Sasa hiyo ndio akili. Ya, hiyo ndio akili kubwa. Unasema hiyo ndio akili sasa. Let us be serious. Na mimi nataka kuomba hivi. Ofisi ya Rais Kenya hii tangu independence, Tunamuita rais wa nchi baba wa taifa, kwa sababu kuna matamshi ambayo hayawezi kutoka kwa mdomo wako ukiwa kiongozi wa nchi yetu. And that is the demand of that office, is a high office. Our commander in chief of the Kenya Defence Forces, you're commanding our men and women in uniform. The pride and dignity of our people is carried by you. Kuna majina huwezi kutumia ukiwa katika hiyo ofisi. Na tena kama shida iko, because you see, sisi tumekuwa huko. I have been in the office of the president for 5 years as a minister for interior and coordination of national government. So nikizungumza hapa, sizungumzi kiholela holela. Nazungumza kwa sababu ninaelewa. I know how that office works. I know what happens there and so on. I can tell. I am not a fool. I can tell. And I left there. I am John Michuki and myself are the most consequential ministers of security in this country. Na marehemu General Nkaissery. I can tell desperation imeingia, shida imeingia, sasa tunaanza kuongea kama Tower of Babel kwa serikali. Mimi na advise tu unsolicited. Kama hii ugumu umeonekana, ongea na watu polepole, zungumza na wazee, kwa sababu Kenya hii yetu yote tumebarikiwa, tuko na viongozi hata kwa dini wa maana. Tuzungumze nao polepole, tusichome nchi yetu za maneno ambayo inagawanya watu wetu wa Kenya. Mheshimiwa Rais, the only reason why sisi hatukutukani, like me, when people ask me all the time, "Oh, mbona wewe hutukani?" I keep telling people, he's the commander in chief of our defense forces and he's the head of state. And in that position, constitutionally, he doesn't have a deputy. It's a singular position. Lazima tumheshimu kwa sababu it's our symbol of national unity. Lakini sasa ukiwa kwa hiyo ofisi, ni vizuri nawe ujipeleke kwa namna ambayo hiyo heshima ya hiyo ofisi itastahili wewe. Mambo ya kutusi Uhuru Kenyatta. Wakati Mheshimiwa Moi aliretire, Mzee Kibaki amekuwa president 10 years bila kuzungumza hata siku moja mambo ya Mzee Kibaki, Mzee Moi. Wakati Uhuru amekuwa president, amefanya kazi 10 years na alikuwa anatuambia, hata mimi kwanza ndio nilikuwa natumwa kila wakati. Mimi ndio nimeenda Kabarak when those consultations, mimi ndio nilikuwa natumwa kwenda consult Mzee Moi, mimi ndio nilikuwa natumwa kwa Kibaki na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Heshima, heshima, heshima. Lakini sasa rais mstaafu Uhuru has been out of the country for the last one month. Amekuja last week. Imagine wewe, you have retired as president. You go out to do your things, you come back to your country within a week, rais wako ameanza kukutusi. Jameni, Jehovah, what is going on? Tuwe na heshima. Ndio tunasema Mheshimiwa Rais, wale ambao mnafanya kazi nao mkae kidogo. There is a way in which this country is led. Don't disturb this country. Na hatuwezi kukubali nchi yetu tuwe na shida kama ile tulikuwa 2007. Mnakumbuka wananchi? Mnataka turudi hapo? Hapana. Tuanze sasa kutisha watu, sijui kabila gani, sijui tutaonana. And as a rule of thumb, the head of state, rais wetu wewe, huwezi kutisha wananchi. You can't threaten the people you lead. Ama namna gani? Ni kama baba kutisha watoto. Hiyo ni desturi ya Kiafrika. Huwezi kutisha wananchi, tutakuona hata tukiwa upinzani, hata tukiwa namna gani. Wewe ni baba wa taifa, huwezi kututisha. Eti sisi ni bure. Hata wakati mwingine unatumia majina hata mimi siwezi kutumia, na mimi ni mwananchi wa kawaida, sio rais. Kwa hivyo lazima tuheshimu ile ofisi na ujiheshimu wewe mwenyewe na uweke heshima kwa Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta. Tulikuwa pamoja kwa cabinet. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ametenda kazi yake, na hiyo kazi yote tumetenda inaonekana wazi, maendeleo inajulikana hata hapa Narok title deeds tumetoa. Basi sasa wewe uko na wakati, umekuwa na miaka yako 4, you have squandered it. Na sasa watu wengine kazi ni chuki, hatred asubuhi mpaka mchana. Lastly, mwisho, mimi nataka kuomba ndugu zangu viongozi, wale tumesimama hapa mbele na wale wengine tunatafuta kura, wawe wa serikali wawe wa upinzani, let us not turn these campaigns into a game of insults. Sasa tunaambia watoto wetu na vijana nini? Tunatusiana kila wakati. Nimeona hata viongozi wa serikali pale, kama tunauliza maswali, tujibu maswali, hiyo ndio kazi yenu, sio matusi. Hatuulizi matusi, tunauliza majibu. Natoa majibu. Kama una majibu, sema tu kwa ukweli, kwa sababu wewe si Mungu. Unaweza pia kuwa huna majibu. Sema tu mimi sina majibu.
Basi dunia inaenda namna, ama namna gani? Sema mimi sina majibu. Hiyo tutakubali. Na kama policy decision you have made, you can fail. Be a honest person. That's what I would like to tell His Excellency the President. Be a honest human being. You can fail. You may have had good intentions on SHA or good intentions on the framework of funding university education. Face your people and say, "Jameni, huu mpango wakati tulileta tulikuwa namna hii, namna hii, namna hii, lakini sasa tulikosa hapa, hatukupata hizi fact. Sasa inaonekana lazima tutakuja kubadilisha hii maneno." That is the way a country is going to be run. Lakini sasa haiwezi kuwa it's frustrations zimeingia, ni kutusi watu, ni kusema, "Oh, sisi ni vibaraka wa Uhuru Kenyatta." Uhuru Kenyatta hana interest na mambo ya siasa. Amemaliza siasa, amemaliza kuwa president, amefanya two terms, ameretire. In fact, kama sisi wanachama wa Jubilee, kama sio serikali ilituvuruga ikatusumbua for 3 years, hii serikali hii wakati tulitoka uongozi, plan yao ilikuwa kuvunja Jubilee, to obliterate us and destroy Jubilee so that you deny Uhuru legacy. Hii mambo yote ya kupeleka kotini, Kioni huyu hapa ameishi kotini 3 years, cases upon cases upon cases. Uhuru would have retired by now, would have done NDC na kila kitu to retire. Uhuru aende kupumzika. Sasa he's organizing himself, tufanye NDC, tufanye mambo yote, tupange, alafu tunaanza kumtusi vile tunafanya. Let us create a tradition of respect and integrity for the office of the president. Na pia viongozi wetu wote, national leaders, hata uwe cabinet minister. Kenya is a great country. We are serious people. Let us maintain a same level of decency in the manner in which we work with each other. Tuache hii mambo hii, tuna kila press conference ni matusi, kila kitu ni matusi. Gachagua anauliza maswali ama anasema, badala ya kumkosoa Gachagua ni matusi. Sasa hatuwezi kuendelea namna hiyo. Lazima tujipange kama watu ambao wanataka kuendesha nchi yetu, tupendane, tulinde nchi yetu Mungu alitupea, tuende mbele pamoja. Mwisho kabisa, mimi Mheshimiwa Masikonde nakuombea Mwenyezi Mungu akulinde na tuzidi kutembea pamoja. Na hapa Narok ndio tulianzia safari yetu na huyu ndugu yangu mkubwa Mheshimiwa Richard Moitalel Ole Kenta. Tumeshikana mkono na nyinyi mkituombea, safari hii tutatembea pamoja, na nina hakika tutafaulu kuunda serikali ya mabadiliko, serikali ambayo utaamini wewe mwenyewe kama mwananchi. Tutengeneze elimu, nyinyi mnajua ile kazi nilifanya nikiwa waziri wa elimu, tutengeneze usalama. I'm telling you, tunanyorosha hii kitu iwe sawa, sababu unawezaje nchi huru eti capital city of Kenya eti goons wanapiga watu Hurlingham saa 3 asubuhi?